Ikiwa watu wakisema oh, Chiriku ni mtu mkora mkora, labda alikuwa yuaongea na mtu mwingine ndio hizo message zipatikane pale, it doesn't add up kabisa, kwa sababu alikuwa akiandika hivyo. Unajua waweza andika vitu kama hivyo ukijua huyu mtu huyo shika simu yangu nafanya makusudi ili aje aipate, lakini huwa hawaonani. Hakuna siku atashika simu yake iweje aandike ndio huyu aone. Number 2, itakuwaje hiyo wanaongelelea kuhusu kusema na ndio hiyo siku ile kusema ule huyu watchman tutampatia tu 100 aende ule, si unajua yeye ni kalewa ule, hana shida, tutampatia tu 100 aende, aondoke aende, nyinyi mkuje tu, haina shida. Na wakapanga vile watazima hizo nini. Iweje hiyo siku message zile zile zinafanya hivyo na hawa watu waje waingie wamutilie Dev bomb? Haiwezekani, it doesn't add up kusema Chiriku alikuwa na fabricate his story. It is what it is. Kwa sababu kama ingekuwa walikuwa wanaongea na hawa hawakuwahi kukuja, ingekuwa ni maneno mawili tofauti. Lakini Chiriku aliongea message na hiyo hiyo message the same same day yenye, yani ile message vile tulizisoma, na ndio hawa watu walikuja, hawakukaa siku kama 4 5 ama mwezi wiki, zilikuwa zinaenda to the contrary, yani hapo hapo zilikuwa ni hivyo hivyo, na wakakuja wakaingia wakafanya yale waliokuwa wakifanya. Watu wangu, sijui mmeamkaje huko, sijui mmeshinda shindaje huko. Hii mambo ya Dev yaumisha kichwa hii mambo hii. Alafu hapo ukiangalia bado kuna watu ambao wanamtetea Charles kwa vitu yote tu ambao mtu unaona na macho hivi. Kuna maswali hapa hata mtu ukijiuliza, Kuna ile siku ambayo Dev ndio wabaki kule msituni. Aya, Njagi mpaka akawa yomblame Dante, si ndio? Aya, hiyo siku tuliona Dev akichangisha hela akisema hawana, inabidi watoke kule na Uber. Aya, kidogo kidogo Dev akasema ameumwa na nyoka. Akawa yualia, huyu Officer Charles anajaribu kumfunga funga, anajaribu kumfunga funga, yualia, anasema mguu yezi tembea, yezi fanya nini. Mwishowe simu ikaisha moto na ndio hivyo walipotea karibu siku 4 hivi. Sasa baadaye Ofisa Njagi wakiwa na nani na Anita wakakuta huyu jamaa mmoja hivi akakuja akasema simu, akawa na simu, ikawa hiyo simu ni ya Dev. Sasa huyu jamaa akasema huyo tusha empty account, tumetoa 60K, tumetoa kila kitu, tume empty kila kitu. Wakawa watu wamefumble na hiyo simu, wametoa watu kwa nini, kwa hiyo WhatsApp, watu wa group wamewatoa, wameondoa. Sasa swali mshaijiuliza, Charles alikuwa wapi Dev akinani akifanyiwa hivyo? Charles alikuwa kwa wapi? Mbona Charles yeye hakuchukuliwa simu yake? Mbona Charles hakuguswa mahali? Mbona ilikuwa ni Dev peke yake? Hiyo story hatujawahi jua kuliendelea vipi mpaka yeye alichukuliwa simu yake, na walikuwa wakiwa wote pamoja wawili. Simu yake ilichukuliwa, ya Dev ilichukuliwa, ikatolewa hela, ikaja ikapatikana na Ofisa Njagi akashika huyu mjamaa. Sasa huyu Masai tu ndio huwa simuelewi elewi huyu Masai. Maanake huyo Masai ndio alipatikana. Sasa ni yeye ndio alimuuzia ule jamaa hiyo simu, si ndio? Haya, tukiona mpaka huyo Masai vile alikuwa yang'ang'ana kutaka kuchukua ile ilikuwa ya nani, ya Anita, akisema leta hii tuone nini nini nini. Na mkiangalia sasa, na swali ni Dev akichukuliwa hiyo simu yake, wakichukua hiyo simu yake wakiondoa hela ndani, Charles alikuwa kwa wapi? Wakati yeye ndiye alikuwa mpe ulinzi, alikuwa kwa wapi? Mpaka ifikie pale kwa simu itolewe ndio mtu aanze kupeana password ndio afanye nini, yeye alikuwa kwa wapi? Ama yeye alifanyiwa nini ama kuliendaendaje hapo? Tukiangalia tu pia huyu Masai tu saa zote yuko kila mahali. Hiyo siku sasa ndio the first day ambayo nini Officer Charles alifanya kazi. Mtu wa kwanza kushika alikuwa ni huyu Masai. Alikuwa ni huyu Masai ambaye walipigana hiyo, huyo Masai alikuwa ameshikwa na nani, na Officer Fred, akawa amewekwa ndani, wakasema ametoka ndani na ana threaten sijui maisha ya nani. Na pale nini Fred akawa ameondokea hiyo kesi, ni Njagi ndio yuko pale. Na Njagi hakutoka, hata alilaumiwa sana kwa nini hakuenda kwa hiyo mission. Sasa huyu nani, huyu Masai ndiye alikuwa mtu wa kwanza Charles alianza kushika. Huyu Masai huyu ndiye alikuwa mtu wa kwanza kushikwa.
Ndio wakawa wanazunguka na yeye, wakizunguka na yeye nini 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 mpaka aje aombewe, atolewe yale mapete yake hayo. Sasa aya, huyo huyo mtu ambaye mna try kutete ama watu wana try kuna nini, hakuna mtu hakupenda Charles. Kila kitu tukijaribu kulinganisha, hata unashindwa unaweza kumtetea wapi, utamtetea vipi, unaweza mtetea aje? Kwa sababu unaweza jaribu kutaka kumtetea, unarudi ukweli, unarudi unakurudisha hapo hapo. Angalia sasa hii nyumba, hii chemba ndio imeleta hizi stori zote ambazo Dev anafaa atafute nani lawyer. Dev anafaa mambo yanamwendea mbio kwa sababu ya hiyo hiyo chemba hiyo. Na hiyo chemba Masai mmemwona juzi akimwambia jana, akimwambia Dev, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Wewe umekaa hapa kwa ofisi ya ofisa. Unamsikia Masai vile alivyoharibu kabisa. Hata ukijaribu kutaka kumtetea Charles utamtetea vipi? Ikiwa sasa okay, huyu Masai anasema vizuri, unafanya nini kwa ofisi ya ofisa? Okay, sasa ofisi ya ofisa na Masai naye pia naye anasema hapa ni maeneo yetu, mahali petu hapa. Sasa hapo mtu kama unamteteaje hapo ikiwa sasa wagoons wenyewe wamejitokeza wako pale wanasema hapo ni mahali pao. Haya, na ndio ilikuwa ni ofisi ya huyu ambaye watu hawaamini amini. Haya, mlisikia juzi wakisema Chorea anaendesha tukutuku yuko kule, yuko huko, ule mjamaa akasema yuko pale barabarani kwa tukutuku. Na hiyo maeneo ndio hiyo hiyo maeneo moja ambayo pia Charles yuko ndani. Na hiyo maeneo ndio sasa ni nini? Hata mtu ukitaka kujaribu yani ujaribu kutete, ujaribu kuangalia ile vitu alifanya ambavyo vinafanya ujaribu kushindwa kuelewa. Lakini sasa hapa tu kwa hii chemba tu, na hii chemba moja tu ndio pia naye ndio inaleta maswali mengi hii chemba hii, kwa sababu hii chemba ndio wanasema walikuwa wanafunga watu wakiwaweka hapo, na yeye anasema alikuwa anawaweka pale kwa sababu akiwaweka police station wanatolewa. Sasa basi hiyo nyumba ambayo haina mlango ndio utaweka watu pale na iko wazi, si hata mtu ataitisha usaidizi aje afunguliwe? Nyumba iko wazi haina mlango, bado tu haiada hapo eh? Nyumba iko wazi haina mlango, utamfungia vipi hapo mhalifu hapo ikiwa si ataitana tu watu waje wamsaidie hapo? Hii mambo hii imeniumisha kichwa mimi, hata naumwa na kichwa mimi, naumwa na kichwa si urongo, kwa sababu Dev ako kwa shida hapa. Can you imagine vile huyu Masai alikuwa amechukua ufunguo wa gari, anaenda na hiyo ufunguo, ashachukua simu, simu tuachane nayo, anachukua nini ufunguo wa gari, anaenda, gari yenyewe ndio hiyo hiyo. Gari yenyewe ndio hiyo hiyo ambayo haijalipwa hiyo loan, ndio gari iregeshwe. Mmejaribu kuimagine kama hiyo gari ingeenda, hiyo ufunguo ingeenda, kama Dev Mungu angempa ideas za kutoka pale na Mungu amsaidie ajiokoe kutoka pale, wangeenda na hiyo ufunguo ya hiyo gari. Aya, na ama waende na huyo Dev. Dev angekwenda kukaa huko kabla, ama a waste time huko kabla aje kuendelea, manake hii hela yafaa ilipwe hii wiki. Akae huko, iwe hizi pesa zimezidi, hizi siku za hela kulipwa zimepita, awe yuko tahabani, iwe ni shida baada ya shida ingine. Iwe sasa yuatafutwa pia hayuko, gari ndio hiyo pia nayo haiko, juu wamechukua ufunguo wameenda nayo wapi? Ama wachukue gari wapotee nayo. Haya, ingekuwa yuadaiwa gari ambayo sasa haiko, iwe ni shida baada ya shida ingine. Iwe ni shida baada ya shida ingine hapo. Lakini Mungu akasaidia vile Mungu wa nani wa Jay alivyomtokezea pale porini, ndio huyo huyo Mungu akamtokezea Dev hapo. Kwa sababu Jay, can you imagine ule ofisa ambaye alikuwa anamlinda ndio huyo washamfanya vile amelala hapo chini. Mwanzo wakaanza kukosana kidogo kidogo, ndio huyo amelala hapo chini. Bella ndio huyo ameshika mtoto ajui afanye nini, akaomba akaomba akaomba, wakainuka. Jay Mungu akampa nguvu za kunani na upako wa kuendelea kuomba, ndio wakang'ang'ana eh? Kama Jay angekuwa na hiyo uvivu yenye huwa, yani ile huwa hawako serious na maombi, ingekuwa kuwaje hapo hiyo siku? Lakini vile Mungu alisaidia akamuingia huyo huyo Mungu aliyemsaidia Jay wakati wa mwisho tu, vile mliona hiyo video, ndio huyu huyu Mungu atamsaidia Dev, kwa sababu Dev kuna vitu ingine ambayo inashindwa kueleweka sasa vizuri eh?
Na kwa sababu ya nini? Hakujua huyo ofisa amemdanganya. Ofisa alimdanganya. Ofisa alimdanganya akaonekana kama alikuwa ni mtu mzuri. Hatuwezi kuelewa sasa ile siku Ibrahim alikuja ndiye alikuja kumpa hiyo hongo ambao alisema alipewa, ndio akaanza kuchange maneno. Hatuwezi kuelewa inakuwaje, yani inakuwa ukijaribu kutaka kushikanisha haya na yale, ujaribu kusema utetee huyu mtu, unakuta tu hapa sasa, hapa kwenye haezi jitoa kwa hiyo ngori ni hapa hapa kwa hii nyumba hii. Huyu Charles hawezi jitoa kwa hii ngori aseme yuko innocent kwa sababu ya hii nyumba hii nini, hii chemba hii. Kwa sababu hii chemba Masai amekuja kuharibu, yani Masai ndiye amekuja, yani anakuwa kila mahali tu huyu Masai huyu ndio amekuja kuharibu kila kitu kabisa. Na kusema hii ni ofisi ya ofisa na hapa ni maeneo yetu, unafanya nini hapa? Umekuja kutuchunguza nini? Sasa ikiwa ile ilikuwa ni ofisi ya ule ofisa na hawa wanasema wakora wanasema ni yao, hapo mimi hapa kilichobaki ni tuendelee tu kumwombea Dev hapa, ule Mungu aliyemsaidia Jay huko porini, na huyu huyu Mungu mmoja ambaye amemsaidia Dev mpaka akatoka pale akatumia ujanja ya kutoka pale kuachana na hawa goons, wakamwachana akaenda zake. Ndio hivyo hivyo tu Mungu amtoe kwa hii ngori, kwa sababu hapa mambo si mazuri kwa ground vile mnaona. Ni sawa tu, haya mambo yanaumisha kichwa. Mshinde salama tu jamani, watu wangu.